اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله. Ndugu Islam, kabla ya kuanza hutuba yangu ya leo nakumbusha, hutuba inapoanza haitakikani mtu kujishughulisha na jambo lolote, sawa iwe ni tasbih au kusoma Qur'an au adhkar na mengine, bali mtu ashughulike na hutuba yenyewe. Fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya suratul Ahzab anasema subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake wanamswalia mtume sallallahu alayhi wasallama. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni mtume sallallahu alayhi wasallama na mumsalimie. Qala Abu al-Aliya rahimahullahu ta'ala, salatu Allah azza wa jalla ala nabiyhi thana'uhu alayhi 'inda al-malaika, was-salatu min al-malaikati wal-bashar ad-du'a. Abu al-Aliya rahimahullahu ta'ala akitafsiri sala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumswalia mtume wake sallallahu alaihi wasallama ni kumsifu mbele ya malaika zake, na vile vile sala ya malaika na wanadamu kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallama ni kumwombea dua. Ibadallah, bila shaka katika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallama ndani yake kuna faida iliyokuwa kubwa. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abdullah ibn Amr, Allah amridhie na babake, alimsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man salla alayya salatan, yeyote ambaye ataniswalia mimi mara moja, akasema Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, akamswalia mtume mara moja, sallallahu alayhi biha ashra, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsalia mtu huyo mara 10. Unapomswalia mtume alayhi salatu wasalam sala moja peke yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuswalia mara 10, anakusifu mbele ya malaika zake subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu rawahu al-Imam Muslim. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، vile Ibn Mas'ud Allah subhanahu wa ta'ala amridhie.
Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aula an-nasi bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya sala, watu ambao watakuwa mwanzo siku ya kiyama ni wale ambao wamezidisha kuniswalia. Hadithi hii kaipokea Imam Tirmidhi, vile vile akaidhoofisha Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala fi Dha'if al-Jami'. Ibadallah, wa an Aus ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Aus ibn Aus anasema Mtume alayhi salatu wasalam, inna min afdal ayyamikum yawm aljum'a, hakika bora ya masiku yenu ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati fi, basi siku ya Ijumaa zidisheni kuniswalia, kithirisheni kuniswalia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika sala zenu nazionyeshwa, sala zenu zinanifikia. Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka wa qad aramt? Qala yaqulu balit, vipi sala zetu tazionyeshwa hali ya kuwa tayari umeshafariki, umeshaoza? Qal, mtume alayhi salatu wasalam akajibu na kusema, inna Allaha harrama ala al-ard ajsad al-anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha ardhi kula miili ya mitume, bimaana miili ya mitume na manabii haiozi. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha ardhi kula miili yao. Hadithi kaipokea Imamu Abu Daud. Ibadallah, wa an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Tirmidhi, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema raghima anfu rajulin ay khaba wa khasir wa dhalla wa ajaz wa lasika anfuhu biturab, bimaana mtu huyo kapata hasara, mtu huyo kaangamia, mtu huyo pua lake limeshika udongo. Mtu gani? Dhukirtu inda, yule ambaye natajwa mimi mtume mbele yake, falam yusalli alayya, kisha akakosa kunisalia. Yeyote ambaye mtume alayhi salatu wasalam atatajwa mbele yake akashindwa kumsalia mtume alayhi salatu wasalam, bila shaka mtu huyu kapata hasara. Ibadallah, wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, vile vile Abu Huraira akapokea kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, la taj'alu qabri 'ida, msifanye kaburi yangu kuwa ni sikukuu mkawa mnaitembelea kila siku. Wasallu alayya, na mniswalie, fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, hakika sala zenu zinanifikia popote pale nilipo. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Ibn Uthaymeen akitafsiri hadithi hii anasema, la taj'alu al-qabra 'ida tukrimunahu bilmaji'i ilayhi kulla sanatin marratan aw marratayn wama au ma ashbaha dhalika, bimaana Mtume alayhi salatu wasalam amekusudia msifanye kaburi yake kuwa sikukuu, bimaana msikirimu kaburi yake kuitembelea kila mwaka mara moja au mara mbili. وفيه دليل تحريم شد الرحل لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Katika hadithi hii kuna uharamu wa mtu kufunga safari kwa ajili ya kwenda kutembelea kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa anna al-insana idha arada adh-dhahaba ila al-madina la yaqsidu an yusafira min ajli ziyarati qabri ar-rasul, na kuwa mwanadamu anapokusudia kufanya ziara kwenda Madina asifanye ziara kwa ajili ya kutembelea kaburi ya Mtume, walakin yusafiru min ajli salati fi masjidihi, lakini mtu afunge ziara au afunge safari kwa ajili ya kwenda kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu akifika Madina kwa lengo la kuswali katika msikiti wa Mtume, basi ndo aende kutembelea kaburi ya Mtume na kumsalimia. Lakini mtu asitoki kwenye nchi yake lengo lake eti kwenda kuzuru kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume bila shaka akakataza jambo hili, akasema mniswalie popote pale mlipo, hakika sala zenu zinanifikia. Ibadallah. Wa anhu, vile vile akapokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Ma min ahadin yusallimu alayhi, hakuna yeyote miongoni mwenu atanisalimia akasema assalamu alayka ayuha nabii, hakuna yeyote miongoni mwenu ambaye atanisalimia illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anarejesha roho yangu, hatta arudda alayhi salam, na mimi narejesha salamu. Bimaana unapomsalimia Mtume alayhi salatu wasalam, Allah anarejesha roho yake, anakurudishia salamu vile vile. Hadithi kaipokea Imamu Abu Daud. Ibadallah. وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، vile vile Ali Allah amridhie amesema Mtume alayhi salatu wasalam, al-bakhilu man dhukirtu inda falam yusalli alayya, bakhili wa mwanzo kabisa ni yule ambaye natajwa mbele yake kisha akashindwa kunisalia. Bila shaka bakhili ni yule ambaye Mtume alayhi salatu wasalam anatajwa mbele yake akashindwa kumsalimia au kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika kuonesha ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuwa dua ya mja ambayo hakutanguliza kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam, dua hiyo huenda isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. An Fadala ibn Ubayd radiyallahu anhu qala, sahaba huyu Fadala ibn Ubayd Allah amridhia amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salati ولم يمجد الله تعالى ولم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alimsikia bwana mmoja akiomba dua, katika dua yake hakumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na hakumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajila hadha, Mtume alayhi salatu wasallam akasema bwana huyu ameharakia. Thumma da'ahu faqala la au li ghairi, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akamwita yule bwana na kumwambia au mwingine, idha salla ahadukum falyabda bitahmidi rabbih subhanahu والثناء عليه ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. Umoja wenu anapoomba dua, jambo la kwanza aanze kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu, na vile kisha amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama. Thumma yad'u ba'du bima sha, baada ya kufanya hivyo aombe yale ambayo anayoyataka. Ibadallah, wa Mtume alayhi salatu wasalam akatufundisha namna ya kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam. An Abi Muhammad Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu qala, sahaba huyu Ka'b ibn Ujra Allah subhanahu wa ta'ala amridhia amesema, kharaja alaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqulna, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam amekuja sehemu ambapo tulikuwepo, kisha tukasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, qad alimna kaifa nusallim alayka, tayari tumeshatambua namna ya kukusalimia. Na hii ni dalili ya kuwa tahiyatu imefaradhishwa au imekuja kabla ya Allahumma salli ala Muhammad, kwa sababu katika tahiyatu Mtume aliwafundisha maswahaba namna ya kumsalimia unapofika assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maswahaba wanamwambia qad alimna kaifa nusallimu alayka, tumeshajua namna ya kukusalimia. Fa kaifa nusalli alayka, je tukusalie vipi ewe Mtume? Qala qulu, Mtume alayhi salatu wasalam akasema semeni Allahumma salli ala Muhammadin, ay azimhu fi dunya bi'i'la'i dhikri wa idhhari dinihi wa ibqa'i shari'atihi wa fil akhirah bitashfi'ihi fi ummatihi. Maana maneno haya Allahumma salli ala Muhammad, bimaana mtukuze duniani, mtukuze Muhammad duniani kwa kuinua utajo wake na kudhihirisha dini yake na kubakia sheria yake. Vile vile siku ya akhera namna Mtume alayhi salatu wasalam atawaombea umati wake. Ibadallah, kisha akaendelea kuambia wa ala ali Muhammadin, na uwasalie familia ya Muhammadin, kama sallaita ala ali Ibrahim, kama ulivyowasalia familia ya Ibrahima, innaka Hamidum Majid.
Ay mahmudun fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi, عظيم كريم والمجيد صفة من كمل في الشرف أو من كمل في الشرف. Vile vile Allah subhanahu Mtume alayhi salatu wasalam akasema innaka hamidun majid, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuhimidiwa katika dhati yake na sifa zake na matendo yake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu na ni mkarimu. Wal majidu, bila shaka hii majidu sifatu ni sifa man kamala fi sharaf, ya yule ambaye utukufu wake umekamilika, ni si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea kumfundisha Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ewe Allah mbarikie Muhammad na familia yake Muhammadi, kama barakta ala ali Ibrahim, kama ulivyobarikia familia ya Ibrahima, innaka Hamidum Majid. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، bila shaka katika hadithi hizi za Mtume alayhi salatu wasalam tumepata baadhi ya fawaid. Miongoni mwa faida ambazo tumezipata katika hadithi hii, tarku salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam unwanu shuh, kuacha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama bila shaka ni ubakhili. Mtume alayhi salatu wasalam anapotajwa ukashindwa kumswalia bila shaka ni ubakhili. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama min afdalil qurbat wat-ta'at fi jami' al-awqat wa yataakkadu hala dhikrihi. Vile vile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika matendo bora ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika matendo bora ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kila nyakati umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama, na inatiliwa mkazo kumsalia Mtume kipindi anapotajwa jina lake, ni lazima umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ibadallah, قال النووي رحمه الله تعالى، إمام النووي الله مرحمه amesema, idha salla ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtu anapomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, falyajma baina as-salati wa taslim, basi akusanye baina ya kumswalia na kumsalimia, bimaana vyote viwili avifanye kwa pamoja. Wala yaktasiru ala ahadihima, wala asitosheki na kimoja. Fala yakul sallallahu alayhi faqat, mtu asisemi sallallahu alayhi kisha kaishia hapo peke yake, wala alayhi salam, wala mtu asisemi alayhi salam peke yake, bali mtu aseme sallallahu alayhi wasallam au mtu aseme alayhi salatu wasalam. Leo katika makosa ya wengi katika Uislamu, anapotajwa jina la Mtume alayhi salatu wasalam katika vitabu vyao unakutana mtu anasema alayhi salam bila kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni lazima useme sallallahu alaihi wasallama au alayhi salatu wasalam, lakini usiseme alayhi salamu peke yake au ukasema sallallahu alayhi peke yake. Kwa hiyo haya ni katika ubora wa kumswalia Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ewe Allah, tunakuomba tuweke katika watu ambao watapata uombezi wa Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.